Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah. Wabadhi, niko na Mama Beauty hapa, Mama Lubna. Kama ninavyojua ni kuwa wana hafla kubwa ambayo kwamba wameandaa hafla ambayo ni kuwaozesha takriban vijana 130. Labda mumejiandaa vipi hafla kama hii?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi kwa majina naitwa Lubna Nasir Muhdhar, maarufu najulikana kama Mama Beauty. Na hii Mama Beauty ni organization yangu ambayo inaitwa Mama Beauty Foundation. Hususan huwa tunasimamia mambo na community, tunafanya mambo tofauti tofauti yakiwemo kusaidia umma, na mojawapo ni hili la harusi. Na alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, huu sasa ni mwaka wetu wa 6. Lakini tukizihesabu zile harusi tunaweza kusema ni harusi ya 7 ama ya 8, kwa sababu mwaka jana tumefanya 2. Na sasa hii harusi kawaida kila mwaka huwa ikifika mwezi wa Shaaban huwa tunaiandaa na kuifanya, lakini huwa tunajaribu kuwatafuta. Kuna baadhi ya watu ambao wamekaa nje ya ndoa, wamekaa come stay, hawajahalalisha zile ndoa zao. Hawa ndio walengwa zaidi ambao huwa tunawalenga ili kusudi kupunguza ile zinaa. Lakini alhamdulillah baadaye huja tukapata na wengine ambao maybe wamekutana na wanataka kuoana, lakini sasa changamoto zinaenda kwenye pengine njia za mahari ama kuna changamoto kadha wa kadha. Wengine hali zao ni dhaifu, hawasema gharama za kusimamia upande wa kadhi na cheti ni kubwa, na wao kipato chao ni kidogo. Sasa huangukia kukaa kwenye zina, wakawa wako nje ya ndoa, wengine pia wamepata na watoto na nini. Kwa hakika ni jambo la kusikitisha sana, kwa sababu alhamdulillah mji wetu wa Mombasa umebarikiwa na Waislamu wengi, viongozi wa kidini na viongozi wa kisiasa. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atujalia, kuna Waislamu ni wengi hapa, percentage ni kubwa sana. Na hii naam.
Afu nitakatiliza hafla itakuwa au hiyo sherehe itakuwa tarehe 1.
Naam.
Labda vipi maandalizi yametimia kwa upande wa kifedha, naweza kusema, kwa sababu najua kuna mambo mengi hapo yatahitajika, mambo ya viti, mambo ya veti, kwa mambo ya chakula labda yashakamilika hayo ama?
Naam. Wallahi kwa hakika mpaka hivi sasa tuna changamoto kubwa. Kuna percentage kubwa ya vitu ambavyo tunavihitaji na ambavyo ni muhimu, kama hizo tenti, kuna hizo viti, kuna PA system, kuna ile stage ambayo itakuwa hapo, bado hatujafanikiwa kupata. Kwa upande wa chakula alhamdulillah tumepata kama 1/3, imebakia tu kama robo na mambo mengine madogo madogo, lakini twamuomba Mwenyezi Mungu inshallah, kama ambavyo sisi tumejitolea kumfurahisha yeye na tuna imani kubwa ya kuwa na yeye pia hatotuacha, ataturemshia pazia ya stara aweze kustiri. Ila tu tuna changamoto kubwa na siku zimebakia ni kidogo. Sasa hii tumebakisha kama siku 5, na hii harusi ni kubwa mpaka tumeibadilisha jina, tumeita National Muslim Mass Wedding. Na maana kuita National Muslim Mass Wedding kwa sababu wale maharusi hawatoki tu hapa Mombasa, wanatoka kaunti tofauti tofauti. Tuna maharusi paka kutoka Lamu wanakuja, watakuja kuozeshwa hapa, wengine watoka Malindi, wengine Ngomeni, wengine Mtwapa, wengine Kilifi, wengine Kwale, mpaka Nairobi tuko na maharusi kama watatu wanakuja. Tuna wengine wanakuja kutoka Mariakani, Voi na Tana River. So ni kaunti tofauti hizi, na wote wamekubali kuja kufanyiwa hili jambo hapa, na wote wengi wao ni hao ambao wako kwenye ile come and stay. Wengine wamekaa miaka 3, 5, wengine mpaka 10 hawajaoana. So waliposikia jambo kama hili liliwafurahisha sana, na wako tayari pia kuja hapa ndani ya Mombasa kuja kufanyiwa hili jambo. So tunawaomba Waislamu na wasiokuwa Waislamu, yoyote yule angeweza kutusaidia, kutushika mkono, akaweza kutusaidia popote pale ambapo pana ile pengo ama pengine ule ufa aweze kutuziba. Na hii asifanye kwa ajili yetu wala kwa ajili ya wale mabwana harusi, yeye mwenyewe ajitolee binafsi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na itakuwa sadaka tujaria kwake yeye mwenyewe.
Basi ndugu zangu watazamaji wapendwa, inshallah nitaweka namba ya simu ya mama yetu Yeyote ambaye ataka more information basi atampigia, na ikiwa atakuchangia pia utachangia kupitia namba hiyo. Na tuelewe ya kwamba jambo hili ni jambo kubwa, ni jambo zito, na ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia kuwa ni mithaqun ghalidh, yani fungamano la kindoa ni fungamano zito sana, na kinyume ya hapo basi tuelewe ya kwamba ni fungamano ovu na uzito wake utakuwa juu ya uovu. Kwa hivyo imagine kuna watu walikuwa wakizini, kuna watu walikuwa wamekaa miaka wanazini, lakini leo wewe uwe ni mmoja katika waliosababisha watu kama hawa wasiendelee kuzini, yani zinaa ikatike, watu hawa wawili mke na mume wawe katika ndoa. Bila shaka utakuwa umeweza kuokoa yani kizazi. Kwa hivyo ndugu zangu watazamaji wapendwa, najua kutakuwa na masuala mingi hapo. Nyinyi mwaozesha, je, mkisha kuwaozesha vipi kuhusu kazi, mshawapangia kazi? Hilo sasa ni wengine nao wajitokeze waseme kwa nyinyi mshafanya hivi, mshawaozesha, mshawahalalisha, hawa walikuwa wakiishi kwa njia ya haramu. Je, sasa atampa nini huyo? Atampa tu yani tendo la kitandani peke yake? Kuna chakula, kuna mavazi. Sasa hilo ni wengine nao wajitokeze waseme sisi project yetu kwa hili ni kuwapa kazi hawa vijana ambao wameoa, ili waweze kupata tonge la kuweza kujilisha wao na kuwalisha wake zao au kulisha familia zao.
Familia.
Kwa hivyo tukienda namna hii ndio tutafanikiwa, lakini tukisema kwa nyinyi mmefanya hiyo basi kwa hivyo hamjafanya lolote. Hatujafanya lolote kwa sababu gani? Kuna na hili no, hawa wamefanya hivi, yule amefanya hivi, na wewe sema nitafanya programu hii, tutafaulu. Kwa hivyo tutaweka namba ya simu ya Mama Lubna na yeyote ambaye kwamba ataka information inshallah kamili ataipata kwake yeye. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Una lolote nyingine unaweza kuongezea kama kuna kitu?
La kuongezea ilikuwa ni yani azma yetu mwaka huu ilikuwa ni kuempower baadhi ya wale wanandoa. For example, mwanamke yajua kushona, tumpe cherehani na bunda la kitambara, awe ataweza kujipatia riziki kuleta nyumbani, asingoje tu mume alete. Ni mtu ajua mambo na saluni, aweze kusaidiwa pia vifaa vya kufanya ile saluni. Ni mwenye kuchora hina pia apatiwe zile vifaa, pengine atakuwa yeye amsaidia na pengine atasaidia na wengine kuwafundisha kama hivyo. Ni mwanamume pengine labda ni dereva wa kupeleka bodaboda, anunuliwe hata kama atalipiwa half price, alafu nyingine mwenyewe atakuwa akijilipia.
Ndio
Ni hao mama wenye kufanya biashara ndogo ndogo kama kuuza chapati, maharagwe, watafutiliwe kila kitu mpaka jiko na makaa. Maanake siseme kama ninapata vitu vyote, lakini makaa sina. Sasa tumpatie zile vitu
Basi yetu yambalisha. Na pia si kuwa mtu mpaka afungue project ya kuweza kulifanya hilo, na hata hivi sasa tunaweza sisi hawa hawa ambao wameweza kuoa na kuolewa twaweza kuwasaidia kupitia khibra walionazo, kupitia taaluma walionazo au talanta walionazo. Labda kuna mume au katika hawa waliooa kuna kijana ambaye kwamba yeye labda ni dereva wa bodaboda, basi akijitokeza mtu akiweza kumnunulia bodaboda utakuwa umemsaidia sana. Katika hao walioolewa, labda kuna msichana ambaye kwamba ana talanta ya ushonaji, basi itakuwa ni bora anunuliwe cherehani. Tusiongojee mufanye kama vile nilivyosema, yani mtu aende afanye organization ya kuweza kulifanya ile, la bali hata kama wewe uwezo wako ni cherehani kimoja, ni bodaboda moja, ni chochote ambacho kwamba waweza, utasaidia wale vijana na wale wasichana watakao kuolewa, pia utakuwa umesaidia inshallah. Lakini yote hayo mukiasiliana na mama yetu Mama Lubna, inshallah na imani tutaweza kulikamilisha inshallah.
inshallah.
Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.